Yes, Single Again inazidi kuonyesha mafanikio makubwa kwake mtu mzima Harmonize mara baada ya ngoma hiyo ya Single Again kufanya vizuri katika anga za kimataifa na Harmonize mwenyewe kuanzisha Single Boy Tour ambayo amekuwa akifanya shows mbalimbali. Ameanza kule California Marekani, na sasa hivi anataka kuelekea kule India, na usiku wa jana bwana aliweza kuvunja rekodi ambayo aliweza kujaza uwanja pale California. Yani ni kama unaweza kusema huyu jamaa ni mzungu, huyu jamaa ni Marekani ama ni nini, kwa vile ambavyo aliweza kufanya pale na kujaza ule uwanja na kufanya mambo makubwa sana, na moja kati ya historia kwa wasanii kutokea Afrika ya Mashariki kuweza kujaza ule uwanja na nyombe kubwa la kutosha na kuweza kupata tension kutoka kwa wasanii wakubwa mbalimbali sehemu mbalimbali za Marekani. One of the best big step ambayo ameifanya Harmonize katika ukumbi huo, majukwaa hilo la California pale Marekani. So ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mdau wa Bongo Flava, ukiwa kama mdau wa Harmonize, Konde Boy, unaweza kusema kitu kwa hii rekodi ambayo amezidi kuivunja. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho anahitaji pongezi pia, tumpe maua yake bwana, kwa sababu si swala dogo kuweza kujaza uwanja huko California Marekani, au sio bwana? Nyomi kama ambavyo unaona hapo kwenye picha, bonge moja la nyomi, na nitakuwekea kipande cha show hiyo alipokuwa akiimba nao Single Again. Single Again imekuwa ni track namba 1 kwa sasa duniani kutoka Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania pia, na kuendelea kufanya poa na kufanya vizuri katika anga za kimataifa. Bonyeza subscribe ili ni kuendelea kukuletea mastori kadha wa kadha na uendelea kuenjoy na endelea kukaa kijanja. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi. Asante sana kwa kuendelea kuwa mdau wa moja kwa moja ndani ya Bongo Trend TV. Yep, bonyeza subscribe ili ukae kijanja zaidi.